Hii ni Uhai Online TV. Mimi naitwa Benedict Mwasapi. Imezoeleka kuwa mahusiano mengi huwa yanavunjika kutokana na swala zima la pesa, na wanawake wengi huchukua maamuzi ya kuachana na wapenzi wao kutokana na kukosa kutimiziwa mahitaji yao. Lakini hii imekuwa ya kitofauti baada ya mmiliki wa kampuni ya Microsoft duniani na tajiri wa dunia Bill Henry Gates maarufu kama Bill Gates kuweza kuachana na mke wake wa ndoa Bi Melinda, na ndoa yao iliweza kudumu kwa takribani miaka 27 na kuweza kubahatika kupata watoto watatu. Na kwa taarifa iliyoandikwa katika kurasa ya Twitter, Bill aliandika kwamba rasmi ameweza kuachana na mke wake huyo, japokuwa bado wataendelea kushirikiana katika kuendesha kampuni yao inayosaidia mataifa mbalimbali duniani ikiwemo Tanzania. Na kwa historia ya mahusiano yao, walikutana mwaka 1980 wakati Melinda alijiunga na kampuni ya Bill ya Microsoft. Melinda alijiunga na Microsoft kama msimamizi wa bidhaa mnamo mwaka 1987, na hao wawili walikaa pamoja kwenye dhifa ya chakula cha jioni cha biashara mwaka huo huo katika jiji hilo hilo la New York City, na walianza kuchumbiana, lakini kama Bill alikuwa na sita sita hivi, lakini Melinda alisema alimpata Bill akiwa mtu wa kawaida sana. Walioana mnamo mwaka 1994 katika kisiwa cha Lanai, na wakiweza kuweka rekodi kubwa sana kwa kuweza kukodi helikopta zote zilizopo katika eneo hilo kuwazuia wageni wasiohitajika kupaa na kuweza kuja katika harusi yao pasipokuwa na mwaliko wa aina yoyote. Wawili hao kwa pamoja ni wawekezaji na wanahusika katika mpango wa ahadi ya kutoa ambao unawataka mabilionea wote kujitolea kutoa utajiri wao mwingi kwa malengo ya faida ya watu. Bill Gates ndiye mtu wa nne kwa utajiri zaidi duniani, na kulingana na jarida la Forbes ana mali ya thamani za dola za Kimarekani bilioni 124, na alipata pesa hiyo kupitia kampuni aliyoweza kuianzisha mwaka 1970 ya Microsoft, na kampuni kubwa sana ya kuuza program ulimwenguni. Wawili hao walichapisha taarifa hizo wakitangaza na kuweza kusema, katika kipindi cha miaka 27 iliyopita tumekuwa na watoto watatu wa ajabu na kujenga wakfu ambayo unafanya kazi ulimwenguni kote kuwawezesha watu wote kuishi maisha yenye tija, ambao ujumbe huo waliweza kuuandika. Lakini pia waliweza kusema kwamba tunaendelea kuwa na imani ya pamoja katika lengo hilo na tutaendelea kufanya kazi pamoja kwenye wakfu yetu, lakini hatuamini tena tunaweza kukua pamoja kama wanandoa katika sehemu inayofuata ya maisha yetu, na tunaomba nafasi ya faragha kwa familia yetu tunapoanza haya maisha mapya. Hayo ni mambo ambayo aliweza kuiandika Bwana Bill pamoja na aliyekuwa mke wake Bi Melinda. Kumbuke kwamba hii ni Uhai Online TV na hii ndo taarifa ambayo imeweza kutufikia hapa. Kwa taarifa mbalimbali unaweza kuzipata kupitia chaneli yetu. Subscribe ili uweze kuwa mwanafamilia yetu rasmi wa Uhai Online TV.